Haihitaji malaika Gabrieli kuja kubadilisha maisha yetu, ila inahitaji mfumo ambao viongozi wote watatokana na maamuzi ya wananchi wenyewe. Leo ukianzia wenye viti wa serikali ni viti maalum. Nazungumzia viti maalum, sio viti maalum vilivyowekwa na katiba. Unaposema mtu alipita bila kupingwa, huyo ni special seat. Ukienda kwa madiwani halikadhalika walipewa sadaka. Utaenda mpaka huko juu. Naomba niseme wana Sumbawanga wote mnajua 2015 mpaka 20 uchaguzi tuliofanya 2014, baada ya kupata wenye viti waliotokana na wananchi waliwajibika kwa wananchi. Leo haya mnayoona maovu yanafika mpaka bungeni ni kwa sababu kuanzia chini hakuna mfumo uliowekwa na wananchi. Hawawezi kukaa na wananchi kujadili mambo yanayohusu wananchi kabla ya kwenda kwenye baraza la madiwani. Ndugu zangu, lazima wote tukae tutafakari. Ukicheka na nyani utavuna nini? Utavuna nini? Kwa sababu hawana cha kujitetea. Ukitazama wenye viti wote ni chama gani? Madiwani chama gani? Na bunge chama gani? Waziri mkuu chama gani? Na rais chama gani? Kwa hiyo safari hii CCM hawana cha kujitetea kwa sababu wameshindwa wenyewe. Pamoja na kuchukua viti maalumu, lakini hatujaona mabadiliko. Kwa hiyo wale viti maalumu wenye viti, kiburi chao mwisho wao ni mwaka huu. Mwakani tunajipanga na kitu kingine. Na katibu wa kanda tukuombe, sisi Rukwa tumesema vyovyote vile wakatae katiba wakubali, watalazimishwa, lazima tutashiriki uchaguzi 2024. Na hapo ndipo tutaanza kuwapa salamu kwamba Rukwa yetu tunaijua na hatuna sababu ya kuwa maskini, ni kwa sababu ya mfumo uliopo. Mheshimiwa katibu wetu wa kanda, mimi ni miongoni mwa wabunge waliokwenda Dubai. Kwenye mkoa wa Rukwa ni mbunge pekee niliyekwenda Dubai. Kwa ukisikia wengine wanasema waambie kaa kimya, tunataka azungumze aliyekwenda Dubai, aliona nini, akazungumza nini. Sasa kwa kuwa wewe ndio mgeni rasmi, nitapapasa kidogo sana, mengine utazungumza wewe. Na wananchi wa mkoa wa Rukwa hawataki kuzungumzia mambo mengi ya kisheria, wanataka kujua maslahi ya hicho kitu kinaitwa mkataba. Ndugu zangu, ni kweli kwamba nilikwenda kama nilivyozungumza, na nikiwa nakwenda sikujua jambo lolote lililo nyuma ya pazia. Nilijua tunakwenda kama bunge tujifunze wenzetu wamefaulu vipi kuendesha bandari, na sisi Tanzania tumefeli wapi kuendesha bandari. Tumekwenda tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka huu, tumerudi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Ukiziangalia hizo tarehe tulizokwenda na kurudi, ukiusoma ule mkataba, tulikwenda sisi kama bunge kama maigizo, tunakwenda wakati mkataba ulishasainiwa. Sumbawanga mpo? Ndugu zangu mpo? Miongoni mwa wabunge waliopiga kura ya hapana hadharani ndani ya bunge ni mimi hapa. Nilimwambia Mheshimiwa Spika, kura yangu ni hapana kwenye jambo hili. Tulisema Chadema tunataka tofautishe kati ya wateule na wawakilishi wa wananchi. Mwakilishi wa wananchi anawasikiliza wananchi mawazo yao, ndio anakwenda kufanya maamuzi juu ya yale aliyoambiwa. Ndugu zangu, kama mimi nilikwenda siku 2, siku 4 nikarudi, wakati wananchi walionifanya leo naitwa mheshimiwa mbunge hawajui juu ya jambo hili. Kulikuwa sababu gani ya haraka ya kupitisha jambo lile ambalo linahusu maslahi ya taifa? Ndugu zangu, mambo matatu ambayo niliyasema kwa nini nimepiga kura hapana. Jambo la kwanza ni agizo ambalo nimelisema, kazi ya bunge ni kuisimamia serikali na sio serikali kusimamia bunge. Kwa hiyo kama Maigizo nalolisema, mtashauri nini wakati mkataba umeshasainiwa? Hilo lilikuwa jambo la kwanza lilifanya nipige kura hapana. Jambo la pili, maslahi ya taifa yanayohusu wananchi, lazima kuwe na mjadala mpana wa kitaifa juu ya jambo hilo mnalotaka kulifanya. Hakukuwa mjadala wote ambao wananchi mlishirikishwa, na hata leo hamjui nini kimeandikwa. Nilizungumza ndani ya bunge na hapa nasema hakuna Mtanzania anakataa uwekezaji, ila tunawekeza kwa makubaliano gani, kwa masharti gani, kama taifa tunapata maslahi gani kwenye hayo maamuzi? Na iende vizuri kwamba Aida amezungumza leo kama alivyosema Dodoma, hakuna Mtanzania anapinga uwekezaji kama una maslahi kwa taifa, lakini tunawekeza kwa masharti gani na kama taifa tunanufaika nini kwenye jambo hilo? Ndugu zangu, kwa kuwa nimezungumza hayo mawili na leo nimesema kwenye ishu ya bandari atazungumza labda katibu wa kanda au mwenyekiti wa mkoa. Mimi nagusa kwenye hayo mambo tu. Masharti yaliyopo, kuna watu mnaambiwa kwamba ni Dar es Salaam. Sio Dar es Salaam. Asije mtu kutudanganya hapa. Amezungumzia maeneo yote. Yaani unapozungumzia mkoa wa Rukwa, bandari zote zitaguswa. Ikitokea kuna mtu anataka kuwekeza Kabwe au Kasanga, lazima muende mkasujudu kwa wale DP World kwamba hivi pale mna kazi napo au tunaweza kuruhusu mtu mwingine. Wakisema mna kazi napo, hamwezi kuendelea. Hicho ni nini? Wale ni wenye nchi, mpaka tuende kwa sujudia kuomba. Ndugu zangu, wananchi wenzangu, kwa sababu muda sio rafiki, tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Sumbawanga safi. Naendelea kusema nchi yoyote inayofuata misingi ya utawala bora, maamuzi yake yote itasimamia haki za watu wake. Msipofuata utawala bora, mtafanya maamuzi yanayowafurahisha nyinyi, hasa mliopo madarakani. Turudi kwenye misingi yetu. Leo mkoa wa Rukwa hatuna waziri hata mmoja wala naibu waziri. Mnaijua sababu? Mbona wenye viti wote ni CCM? Mbona madiwani wote ni CCM? Mbona wabunge wote ni CCM? Kama upendo huu ambao Rukwa tumeifanya miaka yote juu ya CCM, tulistahili kweli kunyimwa waziri wala naibu waziri? CCM lazima na wao wakae wajitafakari. Na walivyoona Rukwa ni ya kuruka tu. Hata alipokufa mbunge wa viti maalum, mikoa mingine wamechukua kwenye mikoa hiyo hiyo ili akasaidia mawazo kwenye mkoa wao. Mkoa wa Rukwa hata alipokufa mbunge wa viti maalum amechukuliwa kutoka Zanzibar. Ndugu zangu wana Rukwa, maumivu nilionayo kwenye mkoa wangu, sikutegemea kama mtu leo ataendelea kusema CCM mbele kwa mbele na maumivu tulionayo. Ni muda wa kufanya tafakari na mgundue kama ni upendo wana CCM wameufanya sana kwa CCM, na haya ndio malipo yao. Asanteni sana, Mungu awabariki.